Na hii ni weekend imemalizika, tumekutana Jumatatu, kwa najua pia mengi yamejiri. Wakati huo tukijiandaa kwa ajili ya chani pia.
Ndio.
Piga Senegal mbili pale.
Exodi Mtei.
Ndio bana.
Unajua katika jina ambalo huwa najisikia fahari sana kulitamka ni jina lako.
Jina langu Basi leo utaokota leo.
Leo utaokota eh.
Toka tu toka tu.
Sawa.
Ndio.
Umezungumza vizuri sana. Tumempiga Senegal goli 2-1. Hiyo ilikuwa ni michuano.
Tukawa amini, lakini ndo amini ndo tushampiga Senegal.
Senegal.
Tunaondoka sisi.
Senegal. Hiyo ilikuwa ni michuano ya utangulizi kwa maana ya kwamba ya urafiki, michuano ya CECAFA Third Nation Cup. Michuano ambayo ilihusisha timu kadhaa tu, na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kuinyuka Senegal jana na kuwa bingwa wa hiyo michuano ya CECAFA Third Nation Cup iliyofanyika pale Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanzo mzuri by the way.
Sisi tumefurahi kiwango, hatuko haba. Labda mambo yaje yaharibikie kwa Mkapa, lakini hatupo haba.
Umeshuhudia vizuri.
Tuna hari ile kwa michuano ipo kwetu.
Yes, ari na morali ni kubwa na ndicho ambacho kimetokea jana. Magoli ya Idi, magoli ya Abdul Sow pamoja na mchezaji Baka yalifanikisha kutupa ushindi Tanzania na kuwa vinara na kuchukua hilo kombe la CECAFA Third Nation Cup. Sio mwanzo mbaya, ni mwanzo mzuri. Ukifahamu ya kuwa Exodi Mtei zimebaki siku 5 kuelekea michuano ya CHAN 2024 ambayo itaanza Agosti 2, 2025 uwanja wa Benjamin William Mkapa pale Lupaso.
Ndio bana.
Na jana asubuhi katika kuendeleza hamasa za hapa na pale, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale ambao tulikimbia pamoja na mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda kwa ajili ya kuanikiza na kuendeleza ile hamasa ya wakazi wa Temeke, wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania yote kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Hapo awali kuna swali lilikuwa linaulizwa sana Exodi Mtei, kwa nini hamasa nyingi sana zinafanyika wilaya ya Temeke, maeneo ya Mbagala na kadhalika? Jibu ni kwamba wakazi wa Temeke wapo karibu zaidi na uwanja wa Benjamin Mkapa, na mara nyingi wao ndio mara nyingi sana huwa wanaujaza ule uwanja. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasishana Watanzania, haijalishi upo wapi, unafanya nini, tuhamasishane, shime shime, twendeni.
Ni kweli. Popote ulipo.
Yes, popote ulipo, chani ni ya kwetu, ipo nyumbani kwetu.
Unaweza kujitengea tu bana, mimi mechi kadhaa natoka zangu Iringa na kuja Dar kuzicheki.
Yes, wala si uongo
Wajitengea kalikizo kako pale kwenye shughuli zako, kama ni mfanyabiashara unajiwekea malengo yako vizuri na kuja kufurahia burudani hapo.
kabisa. Na uzuri Tanzania Exodi Mtei tumepata nafasi ya kuwa na makundi mawili, yani kundi ba na kundi da. Kundi ba ni hapa Benjamin Mkapa ambapo kuna Tanzania, kuna Mauritania, kuna Madagascar, kuna Burkina Faso pamoja na Afrika ya Kati.
Ndio. Burkina Faso.
Sawa, hao ni kundi ba, tutakuwepo hapo uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini kuna kundi da, sisi ambao tunapenda kutazama, umetazama huku unaona ua, umetazama huku unaona maua, umetazama huku unaona burudani Zanzibar.
Ndio, twendeni Zanzibar huko, vuka maji tu.
Huko mimi lazima nivuke maji nikaangalie mpira na vilivyomo. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo shime shime, tuendelee kuhamasishana. Taifa Stars ni ya kwetu, Tanzania ni yetu sote. Inapoimbwa ile Mungu ibariki Tanzania huwa tunaimba wote, kwa maana ya kwamba sisi ni watoto wa baba na mama mmoja ambao tunaunganishwa na lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndio.
So ni fursa yetu na wakati wetu. Agosti 2 dhidi ya Burkina Faso. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Itakuwa saa 2 Saa 2 usiku pale nitakuwa pale.
Saa 2 usiku panapo uzima na afya njema.
Nitakuwa kwenye jukwaa kuu pale mimi nikishuhudia. Hizi ni historia hizi.
Katika watangazaji ambao sina shaka nao linapokuja swala zima la Taifa Stars na mipira kwa ujumla, basi ni wewe Exodi Mtei.
Mimi napokuja mambo ya soka la kizalendo hili.
Na shaka tu na vyeti vyako ambavyo umeuliza kwenye mitandao, lakini mengine sina shaka nao. Exodi Mtei, unafahamu ya kuwa kiungo mahiri hodari mwenye uwezo mzuri kweli kweli kutokea nchini Kenya akajiunga na Dar es Salaam Young African akitokea Singida Black Stars.
Sawa, ndio bana. Duke.
Duke Abuya rasmi atakuwa ni mwananchi, ataendelea kusalia kwa wananchi kwa miaka miwili.
Ndio. Kwani kulikuwa kuna tetesi zozote?
Hakukuwa na tetesi zozote, lakini unajua Exodi Mtei, tunasemaga mara moja kwamba kwenye haya maisha kuna mambo ambayo tunatarajia tunayapata yale ambayo tulikuwa hatujawahi kuyatarajia. Sijui unanielewa vizuri eh?
It's okay. Mimi hapa upo nipo mbele yako, unaniona mimi ni mtu wa kawaida kwa sababu mara zote tupo wote ofisini tunazunguka, lakini kiuhalisia mimi sio mtu
Ndio. Kiuhalisia na tunajua wewe sio mtu wa kawaida.
sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Yes. Kwa ndio hata kwenye maisha ya soka, Duke Abuya usajili wake Dar es Salaam Young African, wapo ambao waliona kama usajili wa kawaida, lakini mwisho wa siku yale ambayo ameyafanya ndani ya uwanja, nidhamu yake nje ya uwanja, mazingira mazuri ya uchezaji akiwa uwanjani na hata mazoezini yamemwezesha na kumwaminisha kuwa yeye anapaswa kuweza kuendelea kusalia viunga vya wananchi pale Avic Town na mitaa ya Jangwani kwa ujumla.
Kawaida. Kusalia pale.
Kwa hiyo miaka miwili 2025 mpaka 2027 Duke Abuya ataendelea kuwa mwananchi.
Ni mwananchi.
Sawa.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Haya.
Kwingineko huko vipi? Mambo ya usajili huko.
Kwingineko huko bwana, mambo ya usajili. Katika mambo ya usajili Exaudi Mtei kama yes.
Nilikuwa naangalia game ya Taifa Stars pale, nikawa naambia Faisal anauchafua kweli kweli katikati hapo.
Sasa katika mambo ya usajili kuna comment ambayo imewafurahisha watu wengi sana.
Atakuwa wapi? Ndio. Ya nani tena?
Comment ya Engineer Hersi Said. Hersi Said amekuja kucomment katika post ambayo ya Taifa Stars kuwa mabingwa. Sawa eh? Baada ya kumpiga Senegal, sisi tumetangaza kuwa mabingwa. Engineer Hersi akaja akacomment ya kusema hivi, "Proud of you my boys." Alafu akamtag Dickson Job, akamtag Mudathir Yahya Abbas, akamtag Ibrahim Bacca, akamtag Shekhan Hamis, akamtag Clement Mzize na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Hao ni my boys.
Sio siri tena kwamba Zimbwe atakuwa mwananchi.
Kwa hiyo kwenye my boys hapo watu
Sio siri. Hichi kinasa na kisemea nikiwa na confidence kabisa.
wamepigia nilio. Yes. Wakati hayo yakiendelea sasa hayamtagi.
Hajamtagi Faisal Salum.
Sasa hapo kuna Faisal Salum Abdullah Fei Toto, mtaalamu wa soka kutokea Zanzibar, the Zanzibar finest and greatest of all the time. Kwa sasa namaanisha sasa watu wasema greatest of all the time, watu watakuja juu. Kulikuwa na kina Abdulkasim Babi, kulikuwa na kina Cannavaro, kulikuwa na kina Aggrey Morris, wapo wengi kwa sasa namaanisha sasa sisi je tunazungumza sasa Gen Z.
Kwa sasa, kwa sasa. Wengi, wengi. Kwa sasa sisi Gen Z tunazungumzia.
Faisal Salum Abdullah Fei Toto, hii weekend imekuwa ni weekend nzuri sana kwa mashabiki wa timu fulani wakifurahia kwa namna moja ama nyingine. Nina taarifa kuhusu Fei Toto.
Unazo?
Sema ni hivyo sasa hivi saa 2:55 nadhani ni hapana, hizi ninazo taarifa kuhusu Fei Toto.
Isije kama ni zile za kwamba anakunywa chai. Sema muda wetu umekimbia.
Narejea tena. Nina taarifa kuhusu Faisal Salum Abdullah Fei Toto.
Watakusubiri nje. Watu wanajua taarifa wataki mchezo nazo hizi.
Sawa. Hizi taarifa ni nina uhakika nazo.
Watakaa nje wakusubiri.
Narejea ninafanyaje?
Ziseme hapa.
Muda umeisha sasa hivi nadhani ni muda ndio umeisha.
Ziseme hapa. Sio kidogo tu. Taarifa zenyewe ni mbaya nzuri kwa watu wa Simba. Kwa sababu sasa hivi ni Simba wanasikiliza.
Sijataja kwa timu gani, lakini nina taarifa kuhusu Fei Toto. Exaudi, muda wangu umeisha, acha niondoke.
Haya bwana, huyo ni Hussein Bakari kwenye dondoo za michezo. Mengi zaidi utayapata kupitia kwenye Kipenga Xtra pale saa 6, lakini pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii East Africa Radio na East Africa TV. Endelea kufuatilia huko. Mimi naitwa Exaudi Mtei kwa niaba ya wote ambao tulikuwepo hapa kuanzia ile 11 alfajiri tumekwenda sambamba kweli kweli. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tuko